Naitwa Peter Pius, kamanda wa kata ya Kambarage. Ilikuwa leo mnamo wa saa 12:15 asubuhi, nilikutwa na kijana mmoja ambaye ni mwokota makopo. Alifika mpaka eneo ninaoishi kwa sababu ananifahamu ni kamanda wake, na kunipa ripoti eneo la dampo la Majengo kuna vitoto viwili vichanga mapacha vimetupwa pale. Basi niliondoka naye mara moja mpaka kwenda eneo la tukio, na nikafika eneo la tukio kweli kuangalia, nikathibitisha kweli, nikakuta vitoto viwili vimetupwa pale, vikiwemo na nguo ambazo kwa amefunikwa, kukiwa na gloves na syringe. Basi baada ya kuona hali ile, nilichukua jukumu la kutaarifu polisi, ambao nilipiga simu polisi. Katika kupiga simu polisi, tukasubiria waje, lakini zimamoto ndio walitangulia kufika pale. Basi baada ya muda wakawa wamefika na polisi. Basi tukaendelea na taratibu zingine za kiserikali zilizotakiwa, basi ndio tukawa tumemaliza hapa. Lakini kubwa zaidi niseme tu kwamba tumekuwa na madampo yetu maeneo ya Kambarage na Majengo hayajazolewa kwa muda mrefu. Pengine lingekuwa katika hali ya usafi, basi hii hali ya watoto kutupwa na uchafu mwingine usingeweza kutokea. Wito wangu sasa kwa wenye mamlaka ikiwemo mkurugenzi, nilikuwa naomba basi afanye iwezekanavyo haya madampo yote yaweze kuzolewa uchafu ili pawe safi. Na kingine, wananchi wazidi kupewa hamasa na kupewa elimu, hasa wakina mama, kwamba kitendo walichokifanya ni cha kikatili. Kupitia hili tukio basi liwe fundisho kwao.
Kwa majina naitwa Majidi Isa Ali, ndiyo mwenyekiti wa mtaa huu wa Majengo. Nimetoka alfajiri nyumbani, nilikuwa nimeenda zangu kwenye mihangaiko yangu, nilikuwa nje ya mji kidogo. Ni kama dakika 45 zilizopita nimetoka kupigiwa simu na mwenyekiti mwenzangu wa mtaa wa Kambarage. Kwanza kabla mwenyekiti, nimepigiwa simu na watu wengine tofauti, wananiuliza kuna tukio gani mtaani kwako, sikuwa na taarifa. Kwa hiyo mwenyekiti mwenzangu akawa amenipa taarifa, bana, hapa kwenye hili dampo kuna vitoto vimetupwa hapa, viko viwili. Nikamwambia nakuja. Uzuri ndio nilikuwa nimeshaanza safari kuja, lakini baada ya muda nikampigia simu, nini kinaendelea? Akaniambia wameshafika askari, wameshachukua vile vitoto wameondoka navyo. Kwa hiyo nimetoka huko nilikokuwa ndo nimefika hapa ili wananchi waone kwamba kweli sikuwepo, ila ndo nimefika. Tukio hili nimelisikia nikiwa niko nje ya mji. Naam.
Nini maoni yako sasa kufuatia tukio hili?
Maoni yangu kufuatia tukio hili, kwanza nalaani vikali tukio la namna hii isijirudie tena, kwa sababu maeneo haya si mara ya kwanza. Miaka ya nyuma nakumbuka kuna nesi mmoja kulishatokea tukio la namna hii tena. Lakini yote na yote, mimi nalia na halmashauri yangu, tunalalamika kila leo, hizi taka zilizoko hapa ziondolewe, kwa sababu hizi taka chochote kinaweza kuwekwa kitu kibaya hapa, alafu mtu usijue kama kuna kitu kibaya. Mfumo uliopo hivi sasa, taka zinabebwa moja kwa moja zinapelekwa nje ya mji. Sasa cha kushangaza, mimi mwenyewe kwenye mtaa wangu tushaandika barua nyingi kuiandikia halmashauri waondoe hizi taka nje na kutupa hivi vichanga, lakini pia tu hii taka inaathiri afya za watu walioko maeneo haya. Kwa hiyo nafikiri kufuatia tukio hili, serikali yetu sikivu wanaweza kaona kuna umuhimu wa kuondoa hii takataka iliyoko hapa. Wito wangu kwa wasichana, kwa wanawake, hasa wasichana wanaojihusisha na matukio ya kutoa mimba, kwa kweli kwanza wamuogope Mwenyezi Mungu. Juzi wametoka kusherehekea wanawake sikukuu ya wanawake duniani. Sasa hii sherehe ya wanawake duniani imefanyika, linakuja kutokea tukio la namna hii, kwa kweli ni fedhea. Ni fedhea kubwa, ni fedhea kubwa kwenye jamii yetu, lakini fedhea kubwa kwenye serikali yetu. Ukizingatia serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo inaongozwa na mama. Kitendo cha namna hii maana yake ni kumdhalilisha mama. Si jambo zuri. Kwa kweli nalaani vikali, na wasichana wawe makini. Unapokwenda kufanya mapenzi na mwanaume, maana yake utegemee matokeo mawili. Usipopata ukimwi, maana yake utapata ujauzito. Sasa umebahatika kupata ujauzito, hujapata ukimwi, unashinda vipi kulea mimba? Mimi nafikiri, lakini siishii tu kwa wanawake, na sisi wanaume wakati mwingine ni chanzo. Umekuwa na binti ama umekuwa na mwanamke kwenye mahusiano, mwisho wa siku umempa ujauzito, anakuambia na ujauzito wako unakuwa mjanja mjanja, mwisho wa siku mtoto wa kike naye ana nyongo, anafikia maamuzi magumu kama haya.
Kwa majina naitwa Rose Robert, mkazi wa Ndala, mtaa wa Mapinduzi. Mimi kama mwanamke nimelaani vikali kitendo hiki cha watoto hao kutupwa dampo la takataka, na tunatoa rai kwa wasichana wote au wanawake wote, Wanaobeba mimba, kama hujataka kuzaa ni bora usibebe mimba. Watoto hawa ni wakubwa na ni jambo la kusikitisha sana. Na kwa wanawake wote wenye tabia za kuwatupa watoto, ni bora uwapeleke kwenye kituo cha kulelea watoto au uwapeleke hospitalini watalelewa. Lakini kwa kitendo hiki tunalaani vikali, na yeyote aliyefanya kitendo hiki popote alipo, Mungu amlaani, na atakapokamatwa basi afikishwe kwenye vyombo vya sheria.
Mimi naitwa Joan Matondo, ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Majengo. Taarifa hizi nimepigiwa simu na mkazi mmoja ambaye yuko eneo la jirani hapa, akanijulisha hizi taarifa kwamba kuna watoto wametupwa kwenye dampo la karibu na makaburi. Basi nilipotoka pale mimi nikamwambia ngoja nimjulishe na mjumbe mwenzangu. Bahati mbaya mjumbe sikumkuta. Mimi niombe tu jeshi la polisi lifanye uchunguzi wake ili kusudi wambaini ambaye amefanya tukio hili, kwa sababu kwa jinsi hata mimi nilipofika hapo nilivyoona, inaonekana kabisa hiki kitendo hakijafanyika sio muda mrefu pale kutoka taarifa zimetokea. Kwa hiyo nafikiri labda wanaweza kumpata mtuhumiwa ambaye amefanya kitendo hiki.
Mimi kwa jina naitwa Ibrahimu Abdalla, ni mkazi wa eneo hili la mtaa wa Majengo. Tumeamka leo asubuhi tukakuta watoto wawili mapacha wametupwa hapa dampo. Ni wale kunao wanaofanya usafi ya wazoa taka walikuta mfuko pale, wakajua labda mfuko na mali ukichukua kwenda kuangalia, wakuta watoto wawili mapacha wametupwa. Alafu inavyoonekana ni mtaalamu kabisa hawa madokta hospitali hao ndio wamefanya hii kitu. Tumekuta magloves, tumekuta mavifaa ya hospitali yapo kwenye ule mfuko. Kwa hiyo sio kitendo kizuri, naomba serikali swala kwa kweli liingilie kwa
Bado unafahamika kwenye eneo hilo, tuweze kuona, tunaongea na viongozi wa mitaa, tunaongea na viongozi wengine, tujue eneo hilo, je, kulikuwa na mtu alikuwa na mimba? Na je, kama amejifungua atuambie watoto wako wapi, na kama hiyo mimba imetoka atuambie imetoka tokaje, na tuliwezekana tukampima kwa daktari. Kwa hiyo na nataka nitoe wito kwa wakazi wote wa Shinyanga mjini, kumetokea tukio hilo la kutupa watoto. Hebu mwenyekiti wa mtaa wa kila mahala wajaribu kuchunguza wale waliokuwa na mimba kwenye mitaa yao. Inawezekana wasio wakazi wa Majengo, anaweza katoka mtaa mwingine akaja akatupa kwenye mtaa mwingine. Hebu wachunguze. Wachunguze katika maeneo, kama kulikuwa na mtu ana mimba watuambie, na sasa hivi hana mimba watuambie, tuweze kwenda kumpima tuone hiyo mimba imeendaje. Madaktari watatuambia kwamba kama amezaa au kama imetoka tutajua. Na vichanga hivyo ni vichanga ambavyo vinakidiriwa kwamba ni miezi 3 au 4. Kwa hiyo tumeshindwa hata kutambua jinsia, lakini tumepeleka miili yao hospitali ya mkoa ambako wenzetu kule watachunguza ili wapate vitu vya zaidi. Ikiwezekana hata tupate hata na DNA yao zao, tutachukua sample kwa ajili ya DNA ili tukija kumkamata mhusika tuweze kujua kwamba ni nani, ili sheria iweze kuchukua mkondo wake. Nataka nitoe wito kwa wote wenye michezo ya namna hii. Kama ukitaka kukiona upendi kuzaa, zuia. Kuna njia nyingi za kuzuia usipate mimba. Siku hizi ziko wazi, nenda kituo cha afya kajieleze, watakupa namna ya kuzuia mimba kuliko upate mimba alafu uanze kutoa. Kutoa mimba ni kosa la jinai. Hakika huyu tukimpata, sheria itachukua mkondo wake na kuwa fundisho na kwa wengine ambao wana mchezo huu. Tumeanza kuona sasa hivi watu wanacheza na haya mambo. Sasa bahati nzuri wametupa, tumeona wengine wanatupa chooni ambako jeshi la polisi hatuoni, wengine wanafukia mashimo nyumbani kwao hatuoni. Kwa hiyo tumeshajua mchezo huu Shinyanga inawezekana ukawa mkubwa. Kwa hiyo nitoe wito, binti, kama hutaki kupata mimba, tumia njia za kuzuia mimba, usipate mimba. Lakini ukiona umepata mimba, tafadhali zaa. Kutoa mimba ni kosa la jinai sawa na makosa mengine.